Mnamo tarehe 24 Aprili mwaka 2022, serikali iliitisha kikao cha dharura ili kujadili changamoto zinazohusu sekta ya usafirishaji pamoja na nia ya madereva kusitisha huduma mnamo tarehe 25 Aprili. Kikao hicho kiliongozwa na Waziri wa Kazi na Ajira Profesa Joyce Ndalichako, huku kikihudhuriwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Naibu Waziri wa Fedha, Msajili wa Vyama vya Wafanyakazi, waajiri, vyama vya wafanyakazi pamoja na madereva.
Lakini kwa namna ya kipekee nimpendeze mkuu.
Mr. Grayson Michael WIMILE, Katibu Mkuu wa CHAWAMATA, akihutubia mbele ya kikao cha mawaziri, alipata wasaa adimu wa kuieleza serikali mambo muhimu na nyeti yanayoikabili sekta ya usafirishaji nchini pamoja na nini kifanyike ili kuondoa kero hii. Alikuwa na haya ya kusema.
Anaitwa Grayson Michael WIMILE, ni katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania, CHAWAMATA. Ndio. Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Mheshimiwa Ndalichako, karibu sana kwenye sekta. Wizara hii ina changamoto nyingi sana, lakini tunaamini wewe ni profesa utatusaidia. Lakini nipende kutoa shukrani za kipekee sana kwa Mheshimiwa Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi. Amekuwa karibu wakati tukipeleka changamoto ama kwa simu, na wakati mwingine ameweza kujitokeza yeye mwenyewe na kuja kutatua changamoto za madereva. Lazima tumpongeze kwa hilo. Baada ya kusema hayo, wenzangu wameshasema mengi sana, lakini nimeona pengine niseme kidogo kuhusiana na sheria. Sheria yetu ina shida kidogo, Mheshimiwa Waziri. Kwa sasa tunapozungumza, asilimia nadhani kama sio 90 basi kuanzia 80 kwenda juu, waajiri wote wanatoa mkataba wa mwaka mmoja. Mkataba wa mwaka mmoja kwa mujibu wa sheria zetu unatolewa kwa wataalamu na kada ya uongozi. Sasa wanatumia kigezo neno mtaalamu, wanasema wewe dereva ni mtaalamu. Lakini ninyi wenzetu ambao mmesoma kuliko sisi mnafahamu mtaalamu lazima kuwe kuna bodi ya kumthibitisha. Sasa huyu mtaalamu wa dereva unathibitishwa na nani? Sisi tunaamini dereva anafanya operation works, kazi za kawaida, na anatakiwa kupata mkataba ambao hauelezi muda wa ukomo. Mkataba wa mwaka mmoja umekuwa ni machungu sana, pengine ni sababu ya haya wanayoyasema, kwa sababu dereva ukidai haki anakusubiri na miezi miwili, ukifika mnasema kampuni haina nia kuendelea mkataba wako, mkataba wako umeisha, unakwenda na mali. Sisi kama vyama wafanyakazi tunaona sheria hii kama kipengele hicho kinatumika kwamba dereva ni mtaalamu, basi atampika vitumbua atakuwa ni mtaalamu. Kwa maana hiyo tunaiomba sasa serikali kwenye hilo mliangalie. Tunataka wafanyakazi kwenye sekta ya usafirishaji wapate mikataba isiyoeleza muda wa ukomo. Jambo jingine, tumezungumzia umuhimu wa dereva. Ni kweli lazima iundwe sheria. Tunasema tujifunze kwa wenzetu. Hapa nitasoma, Mheshimiwa Waziri, sheria ya Zambia. Zambia umetunga sheria namba 3 ya mwaka 2020 kwa ajili ya madereva wa mabasi na malori tu. Moja kipengele kwenye sheria hiyo nitakisoma hapa. Kifungu cha 9 kwenye sheria ya wenzetu wa Zambia inasema, nitaisoma kama ilivyo. An employer shall, in the event of the death of a driver registered child, provide the following for the provide in form of funeral grant. Anazungumzia madereva, anazungumzia kwamba wakati mfanyakazi atakapofariki, mwakilishi wako ambaye ulimwandikisha kwenye kampuni ama mdhamini wako atatakiwa kupata moja, a standard coffin, jeneza la kiwango, ni sheria. Lakini ya pili, sorry hapa Mheshimiwa Waziri, pengine kwa kusaidia kuona namna gani, ya pili imetoka, lakini alikuwa anasema ya pili apewe fedha Ya mazishi. Ni sheria inazungumza, sio matakwa ya mtu, lakini zipo nyingi sana. Inazungumzia a driver anayeendesha dangerous goods ama abnormal roads. Kwenye sheria imezungumza anatakiwa kulipa shilingi ngapi per kilomita times kilomita atakazokuwa covered. So tukienda kwenye sheria kama hizi, Mheshimiwa Waziri, zitasaidia kuondoa hizi changamoto, kwa sababu hawa watu sasa kila mtu anapanga kama anavyoona yeye. Hakuna sheria inayomguide kwamba upanga utakavyopanga, lakini lazima uanzie hapa. So nafikiri kwa kumalizia, tunapendekeza nini? Tumesema sana kwa maana madereva malalamiko, malalamiko, malalamiko. Tungependekeza nini kama serikali ingewapendeza? La kwanza, tungependekeza basi mtoe tamko kwamba hao waajiri watoe mikataba ya kudumu kwa wafanyakazi hao madereva. Haya mapendekezo tukuwapendekeza, kwa sababu akipata mkataba unao wa kudumu utalinda pia haki yake, kwa sababu sasa badala ya kumsubiri mwezi wa 12 mshahara wako na mkataba wako unakwisha, naambiwa bwana, tunakupa notice ya mwezi mmoja kwamba hatutaendelea na wewe. Kisa ni kwa sababu anadai, anaonekana huyo anadai dai sana. Hiyo inatuletea shida sana. Mkiweza hiyo itatusaidia sana. Lakini jambo jingine, kwa madereva wanaobeba mafuta ni changamoto. Ni declare. Mimi pia ni dereva, nimebeba mafuta. Ukipeleka mafuta nje ya nchi unapata labda loss ya lita 300. Unaambiwa yule anayekusainia anakuambia hapa hakuna short. Ukija kwa mwajiri wako unatakiwa ulipe hizo. Na baadhi ya waajiri sasa wanatoza zaidi hata bei ya serikali. Tunataka hii mikataba iwe wazi, kwa sababu ninayebeba ni mimi, ndio napaswa kujua ninaruhusiwa allowable ni ngapi. Hii itatusaidia sana, kwa sababu sasa mimi sijui wewe na mwenye mzigo mlikubaliana shilingi ngapi. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni sisi, lakini mzigo nabeba mimi. Hii nadhani iwe sawa sawa, serikali mtusaidie iwekwe wazi na ili kulinda haki za watu, tulinde haki ya waajiri wetu na sisi, lakini tulinde haki yetu. Jambo jingine tunaomba basi ikiwapendeza serikali, sisi tuko tayari na wafanyakazi wetu tunaoongoza kulipa kodi. Tunaomba mtamke mishahara yote ipitie benki. Nyinyi mchukueni kodi yenu, nalo hilo linawashinda. Shida iko wapi? Kwa sababu kwa kulipana kwenye mkono sasa mtu anakwenda mwezi wa kwanza, wa pili, lakini kama ungekuwa unapita benki na kodi inachukuliwa, mngeona kodi haingii huku. Kwa hiyo tunataka mishahara yetu ipitie benki, wafanyakazi wote kwenye sekta ya usafirishaji. Kitu kingine tunaomba basi serikali tufanye ukaguzi kwenye mkataba, maafisa wa kazi mtusaidie. Wafanyakazi hao wanapata shida sana. Nitawaambieni hapa, nitatangaza hadharani. Siku za karibuni kumejitokeza migomo ya madereva. Walianza Swift Motors, wakafuata Prime Fuel, wakafuata Melizalio. So Melizalio huyo ndio mgomo wa sasa. Leo wana siku ya tatu Melizalio wamegoma. Wamegoma Kamoto, wengine magari yako Zambia, Tunduma na mengine yako Dar es Salaam. Sababu ya kugoma, mwajiri huyu ni mwekezaji. Anatoa $10 kwa kila siku. Hiyo $10 mfanyakazi anatakiwa kufanya vitu vyote, kula, kulipia parking, kutengeneza gari, kila kitu kwenye $10. Serikali mtuambie, $10 mtu anaweza kusurvive akiwa Kongo? Melizalio. Ijumaa nilikwenda kujaribu kuzungumza na mkurugenzi, ni mkali kweli kweli, anasema nenda kokote unakotaka. Kwa hiyo wafanyakazi hawa wanaona kama si hatufanyi kazi, kwa sababu mwanachama wako anakuwa na changamoto. Unakwenda kwenye ofisi ya mwajiri kushughulika na, lakini anakuambia nenda kokote. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, tumepewa taratibu za kufungua migogoro kama waajiri wanakata tusiende mahala pa kazi. Leo tuna mgogoro, kampuni tumekwenda tumefanya recruitment, wamejiunga wafanyakazi zaidi ya 200. Mwajiri hataki kukata dues na hataki kuruhusu haki za kiajira kufanyika katika eneo lake. Tumepeleka kesi mahakama. Leo iko mahakama kuu mwaka wa 5. Mwaka wa 5 kesi kwa mahakama kuu, wafanyakazi wanakosa haki. Hii sio sawa. Sasa matokeo yake wafanyakazi wanasema huyu kiongozi kapewa rushwa. Kwa nini sisi tunaendelea kutaabika na sisi tulijiunga kwenye chama? Kesi kwa mahakama kuu, organization right, mwaka wa 5. Hii sio sawa.
Yaani kwa mfano umekwenda kwenye eneo la mwajiri, umefanya recruitment, wafanyakazi wamejiunga, mwajiri hataki kukata dues, lakini hataki pia na wewe chama cha wafanyakazi ufanye kazi shughuli za chama cha wafanyakazi kwenye eneo lake. Unafanya nini? Maana unapeleka mgogoro mahakamani. Sasa kesi watu walijiunga wanataka uwasaidie kwenye changamoto zako, kesi kwa mahakamani mwaka wa 5. Matokeo yake unaonekana wewe ndio unachukua rushwa ukasaidie. Kwa hiyo hii muangalie kesi zinazohusu watu wengi, maamuzi yatolewe mara moja ili maana sasa wale wafanyakazi miaka 5 waendelea kutaabika. Nashukuru sana.